Oya, sister, kidogo tu, dakika moja kama. Dakika moja tu.
Unaweza ongea?
Dakika moja tu, sina ubaya. Kidogo tu kama.
Ah, niko sawa.
Dakika moja tu, sina ubaya, please. Keti tu. Sasa.
Jina, mimi naitwa RK.
Naomba hata ku make friends kidogo tu if you don't mind.
Friend.
Pata hiyo chance hapo kwa roho yako kwe queen wangu hata kama sina kingdom. Nakuweka tu hapo kwa roho kwe queen kindly.
Lakini already we si enemy, already we ni friend. Ama unamaanisha nini?
Hapana, okay, nataka nikuwe more than a friend. Kindly.
Okay.
Please.
Ah, endelea kuongea.
But
Si nakusikiza, nakusikiza, eh?
please, please.
Nakusikiza, endelea kuongea.
Naomba tu hiyo chance.
Mi am single, na enjoy kivyangu.
Sure. Na enjoy. So kuja nikupeleke Western to enjoy tukipiga ugali.
So ulisikia bibi, hiyo ndo inakuanga best food yangu.
Ah no, mimi unipikie mimi yani. Okay, tuna enjoy, tunaweza si shout.
Ah, Arofi, nakuona. Nakuona.
Si tutaongea, usishout.
Nakuona. Nimetoka kinyozi bana.
Nanyoa kila mahali.
Sawa. Narudi.
Take care.
Arofi, Arofi.
Oya, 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 oya.
Hey, watu mkiona fanya aje?
Eh, eh.
Nikule ndizi bana. Niko mbaya.
Ah.
Unaonaje kinyozi?
Iko sawa lakini shida kichwa yako haina style ya kunyoa.
Kule ndizi bana, nipatie ndizi.
Ah, leo hata nitakukopesha bana.
Mimi nakwambia ukiwa na msichana unakuwa busy.
Ah, we wacha. Come.
Yaani umeamua kunipea ndizi.
Tutulie hapa, ukipunguza stress nayo.
Tutulie. Na huyo msichana hana sister, unajua hata mimi niko mbaya bana.
Ah, kalikuwa kanaringa ringa.
Saidia nduku.
Hata tutulie tutulie hapa.
Unaweza kaa. Tukule ndizi.
Piga story kidogo. Hey, kiniambia ujinga wako hiyo plot 10 huko kwenu.
Huko kwetu lazima unajua story hizi kwa.
Huko kunakuwa na ujinga mwingi sana.
Story hizi kwa. Lakini unajua tulikuwa na mkutano na landlord.
Ah, kama kamua aje.
Ah? Ambia kama haweki mulika mwizi, sewage system, lighting na fencing.
Eh. Eh. Eh.
Hatukai
Fencing ni nini?
kuweka pota.
Ha?
Unajua vijana wanaipa mapecheni sana.
Eh.
Tulimwambia aweke fence.
Oh, security.
Ah. Huwezi tulipisha nyumba hiyo pesa yote, alafu hizo vitu hakuna.
Oh. 800 ni pesa mingi.
Sasa mpaka ushauri.
Ah, wewe wacha pia wewe.
800 hii town utaokota wapi? Ah, utaokota wapi?
Ah, na sijakwambia. Naona ule dem aliingia box.
Si niliona saa zile nikiteremka.
Na wewe ulikuwa unataka kuchoma.
Ah.
Alafu jua alisemaje? Ule jamaa wako ule mlikuwa naye hapa aliniongelesha vibaya ati naringa naringa ati sijui nini wasalimia watu wa... Nikamwambia tulia.
Utaokota.
Nikamwambia we unajua ni kawaida lakini shida sasa si faida wa Nairobi.
Promax.
Ni kawaida ka ushago. Lakini kako sawa.
Au kuniongelelea kwa sister yake.
Ah, kwani pia hauna mtu?
Sasa hii Nairobi pana, nimetoka ushako sielewi hii Kawangware vizuri. Si ungenitaulizia vitu zingine.
Ah, lakini unajua pia shida alisema hapendi watu warefu.
Sasa nikuulize aje. Unajua kitu moja nimekuja kurealize kwa hii dunia. Fundi ambaye hata kutanganya ni fundi wa kinyozi. Si unaona?
Ana ni kichwa.
Huyo hata teni ni vile mimi unajua na nyoa.
Na nyuma hujaona, unajua amekunyoa aje nyuma?
Ha? Siko sawa uoni? Hapa hii kati ya hapa ndio hakuweka sawa, ili ni kwara.
Ah.
Nilisikia mashini. Kwanza hiyo aliweka hii aliweka number 1.
Ah. Na by the way umeongelea fundi.
Hapo na. Fundi wa redio Kiswahili, fundi wa nguo Kiswahili, fundi wa stima, huyo mtamalizana naye.
Uh-huh. Fundi wa thermos.
Tamuzi sasa.
Hujaiona? Na by the way sijaisikia fundi wa thermos Kenya, si ndio?
Fundi ana hakuna fundi wa tamu. Na tunaweza anzisha hiyo biashara.
Tunaweza anzisha hiyo kazi. Hakuna fundi anaunda thermos za State House zote tunaunda.
Sio mtu wa mascraper anachukuanga hizo tamu. Tutapewa hiyo tenda.
Na unajua tukianza kuwa mafundi wa thermos, Mungu atakasirika na sisi.
Kwani?
So unajua ndio mkate ya uzima. Ah, sasa tukiunda mathermos.
Unakuwa na upumbavu saa zingine. Sasa kwani siku hizi umeamua hii kipanda utoki?
Ah, sasa bado namshikilia shikilia, ako busy kidogo. Sister yangu ako busy. Ako busy, taka tushikilie shikilie kama wiki mbili tatu.
Sasa hii mtu nikitaka kuanzisha naweza taka stock ya pesa ngapi?
Ukitaka kuanzisha kibanda kama hii. Yeye kama invest, si ujinga.
Naona lighting.
Ameweka lighting, unaona hata ameweka hii huku ndani, alafu unaona analeta vitu fresh. Anaitishanga tu zinatoka ushago.
Ah.
Delivery pa pa.
Mbukinya hapa Kangemi.
Mbukinyo itachelewa. Ako sahi na Probox. Wanaweka tu mira.
Akina yako symbol hata huwezi jua.
Ai.
Nataka kuanzisha kitu kama hii.
Kama hii.
Hii investment ya.
Huko wewe uko na bidii.
Si unaona kwa ile junction.
Watu wote wanakuchanga hapa nimpunguzie customer wa kutembea.
Sasa utakuwa unamuua ama unamjenga?
Sasa si nimepunguza customer watakuwa nakucha hivi.
Alafu yeye afunge.
Kabla nifungue atakuwa ameendaenda.
Ameendaenda wapi?
Atakuwa amesukuma sukuma.
Ai.
Arrow Vee, wacha nikuambie, wacha kuwa mchinga mchinga hii town. Wacha kuwa mpumbavu mpumbavu.
Wewe.
Wacha kuwa mtu pofulo pofulo.
Wacha nikuulize. Watu wapumbavu hii town wanakuanga brown ama weusi?
Bana, tangu anze hii usanii hata sijaiona ukituita kwa ploti ukatuimbia.
Na sasa Sipigangi mashow huku ndani ndani.
Sijaiona hata ukisema kwa Sunday school unakuja. Ndani wapi? Hii Kawangware nishaisikia hata Choche
Ai. Machoche. Bwana, sisi ni watu huko. Unajua ngoma zangu ni za Kizungu.
Wewe na wewe.
Na huku si ndio, na huku watu hawajui Kizungu. Huko ona, huko naendanga naambia watu everybody everybody your hands up, your hands up.
Mikono juu, hiyo ndio hands up.
Si hapa watu watatoroka nikisema hivyo. Watafikiria nataka kupora watu.
Na huko analipishanga pesa ngapi?
Ai, huko panapiga mashow iko sawa, unapata per head. Unajua per head? Yaani kwa kichwa.
Unapigia watu show kwa kichwa.
Ah, per head, yani mtu mmoja. Ukikuja hivi na kichwa yako, unalipa 2000. Sasa nikipata Na kichwa yako tu.
2000. Na hiyo ni budget ya nimelipa rent. Nimelipa kwa kipanda hapa.
Rent yako ni 800.
Sasa mpaka usha.
Umbaki na 1200.
1200.
Umenunua long ya 70.
Nimesiaka korokoro mbili.
Ngapi? Mbili.
Nimenunua chumvi ya 10 bob. Ilipanda 13 15 hapa. Nimenunua hiyo long ya 10 bob. Nimenunua maji mitungi tatu.
Na sina sikia pia huku wewe ndio mapangalio huku unapiga piga mistari pia 1 2 1 2 ukiwashika.
Itafanya investment saa ngapi?
So kuna ma investment zako unapiga piga huku chini.
2000 nilipe kuona wewe. Wewe mtu nashinda kwa kijiji ninakulipa.
Na bwana na hawajuangi naishi huku. Huko nikiingia naendanga naongea na ule anko wetu ule wa pale. Ananiweka kusaidia left kwa gari. Nikiingia kila mtu tu Arrow Vee, Arrow Vee, Arrow Vee, Arrow Vee.
Wewe fanya hivi, paki na usanii yako. Unajua ule fundi redio yangu hajatengeneza.
Bado.
Na nimesema leo niko naye mpaka hiyo redio amalize.
Na hiyo redio hata imekaa, sio utupe bwana.
Fanya hivi. Umesema niko na 10 ya ngapi?
By then na 20 yangu.
Anani, si tutaongea hata nione kanda alipo mshahara.
Bwana tena hukupata kazi juzi.
Nyamaza nani.
Haya tongea lakini.